Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Leo tumekutana tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavitoa katika chaneli yetu pendwa hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana, tuendelee na majifunzo. Karibuni sana. Na bila kupoteza muda tupige magoti tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako liweze kutukuzwa. Tunakushukuru kwa upendo wako kupitia kwa mwanao mpendwa Yesu Kristo ambaye ametupatia nguvu, umetupatia uzima kupitia daraja, kupitia kipatanisho chetu Yesu Kristo Bwana wetu. Tunapata hata kukaribia mbele zako, tunapata hata kibali cha kukaribia katika kiti chako cha rehema kwa ujasiri, tukijua kwamba tutapata mahitaji yetu kadiri upendavyo. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba utuongoze katika vipindi hivi tunapoendelea kujifunza. Bwana, mambo haya yakapate kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Twaomba na kuamini katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amin. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Karibuni wana na binti za Mungu, karibuni sana. Leo tutakuwa na somo linalosema haja ya kila mtu kukua kiroho. Haja ya kila mtu kukua kiroho. Haja ya kila mtu, ninaposema hivi namaanisha kila Mkristo, ama kila mwana matengenezo kukua kiroho. Haja ya kila mwana matengenezo kukua kiroho. Maana mwana matengenezo ni mtu. Haja ya kila mwana matengenezo kukua kiroho. Hii ndio somo letu la leo ambalo nimependa tujifunze. Maana wengi tumekuwa tukiuelezea upendo wa Yesu kwa juu juu tu, hatujataka kuishi kile ambacho Bwana anataka tukifanye nini, tukiishi. Na kama watu wakielewa ni kwa namna gani Yesu ametupenda, watakuwa na haja ya kukua kiroho. Watakuwa na haja ya kukua kiroho. Ninatamani kwamba mwanzo anasema bila mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Tuna ukweli mkuu na mzito ambao tumekabidhiwa kwa siku hizi za mwisho. Lakini kukubali tu na kuamini ukweli huu hautatuokoa. Ndio maana nikakuletea somo linasema haja ya kila mwana matengenezo wa kweli kukua kiroho. Haja ya kila mwana matengenezo kukua kiroho.
Bila mimi, Yesu alisema, ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Tuna ukweli mzito ambao tumekabidhiwa kwa siku hizi za mwisho, lakini kukubali tu na kuamini ukweli huu hautatuokoa. Nimeona kuna watu wengi ambao tumekuwa tukizungumza habari za imani, habari za mafundisho kwamba SDA imeasi, SDA imepotoka, sijui matengenezo, njoo matengenezo ya kweli, hapa ndio tunasema ukweli. Lakini hayo ambayo tumekuwa tukiyazungumza tunayaishi. Nataka nikwambie wana matengenezo wengi wamekuwa niseme ni waongo. Wakristo wengi leo tuna Ukristo ambao ni kwa jina tu, ambao hata ukimwita mpagani atashangaa ati na wewe ni Mkristo. Ndio maana nimekuletea somo nasema hivi, haja ya kila mwana matengenezo, kila mtu anayejiita mwana matengenezo kukua kiroho. Lakini kukubali tu na kuamini ukweli huwa hautatuokoa. Yaani kukubali ukweli, ati mimi naamini uungu, ati mimi naamini ubatizo wa kweli ni kubatizwa kwa jina la Yesu. Nimekimbia Ukatoliki, nimekimbia Usabato ulioasi, nimekimbia Uprotestanti, yaani UKKT, Umoloviani, Ulutheri, sijui Ubaptisti, nimekimbia huko. Sawa, hatukatai. Umetoka Babeli, katika makanisa ambayo yalishaacha kuhubiri ule ujumbe wa kukata maneno, ujumbe kama wa Yohana. Sawa, umetoka huko. Je, ukweli ambao umeuamini kwa muda mrefu unauishi? Hilo ndio swali. Na ndiyo maana leo nitakiwa tujiulize haya maswali, na tutakapojitathmini na kuona kwamba tumepungua, sasa kila mmoja awe na haja ya maendeleo, haja ya kukua kiroho, haja ya kukua katika maisha ya kumtafuta Mungu. Kila mmoja aone haja. Waweza ukauamini Mungu, waweza ukaujua ukweli wote, lakini kama hakuna haja ya kukua kiroho katika maisha yako, yaani kuishi kile ambacho unakisema kwa watu, hapo utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, yani bila Yesu, bila Kristo sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Na kwa uwezo wetu hatuwezi. Tunaweza katika yeye Kristo atutiae nguvu. Anaendelea kusema hivi, tunapaswa kukua kiroho. Tunapoteza kiasi kikubwa cha baraka tunaweza kuwa nazo katika maisha haya, kwa sababu hatuchukui hatua za mapema katika maisha ya Kikristo, kwani wajibu wetu unawasilisha mbele yetu, na hili litakuwa hasara ya milele. Katika kitabu kimoja hapa natamani nikisome kitabu kimoja hapa, ni kitabu cha maandiko, fungu la maandiko natamani nilisome hapa ili kwamba tuelewe nini cha kufanya. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 3 fungu la kwanza na la pili, Biblia Takatifu inasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kwa sababu hiyo ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, kwa maana tutamuona jinsi alivyo. Anaendelea kusema hivi, bado haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tujue ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona jinsi alivyo. Na kila mtu mwenye matumaini hili ndani yake hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kama una tumaini la kumuona Mungu, utaishi maisha matakatifu. Kama na tumaini la kumuona Mungu, nitaishi maisha ya kujitakasa, nitaichukia dhambi. Ndio maana maandiko yanatuambia hivi, ukisoma nukuu moja ya mjumbe wa Mungu Ellen G. White ambayo aliitoa mwaka 1888 katika Minneapolis, alipokuwa pale Minneapolis katika ile conference, nabii aitamka maneno haya mazito, natamani niyasome. Lo, ninampenda yeye, ninampenda kwa maana yeye ni mpenzi wangu, ninaona ndani yake furaha isiyo na kifani. Na lo, jinsi navyotaka kwamba tuingie kwa malango ya mji. Nabii alikuwa anatamani sana mlango wa mji. Ndipo kila taji itaondolewa kutoka kwenye kila kichwa na kutupwa miguuni pa Yesu, mkombozi wetu aliyebarikiwa. Ameninunua kwa ajili yangu, ameninunua kwa ajili yenu. Nasi tutamkiri kuwa Mola wa kila kitu, nasi tutaitupa heshima yetu yote miguuni pake, kumtawaza kuwa Bwana wa yote. Laiti ungezungumza juu yake, laiti mungeelimisha mioyo na midomo yenu kumsifu, kuzungumzia uwezo na utukufu wake. Laiti ungesema juu ya nguvu zake. Unapofanya hivyo unamuinua Mwokozi wako. Lakini taangalia leo, Wakristo wengi wameshindwa kumuinua Kristo katika tabia zao. Inawezekana tumeshindwa kumuinua Kristo katika maongezi yetu, katika matamshi yetu. Kila anayejua kwamba ana udhaifu hapo anapaswa kuanguka kwa Kristo, miguuni pa Kristo na kusema, lo, Yesu wangu nisaidie, Yesu wangu nisaidie, Yesu wangu nisaidie. Tunapaswa kumkaribia Baba kwa ujasiri, tukijua kwamba Yesu amesema upande wetu kututetea. Kwa hivyo Mkristo ambaye atahitaji kuwa na maendeleo katika maisha yake ya ukiroho atatamani kumzungumzia Yesu, atatamani kumshuhudia Yesu katika matendo makubwa aliyofanya nini, aliyomfanyia. Tendo la kuu ni kutoa uzima wake, ni kutoa Roho wake Mtakatifu. Biblia katika kitabu cha Wagalatia 4:6 amesema, kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu aliaye Aba, yani Baba. Maana yake Roho wa Kristo lengo lake ni kutufinyanga, lengo lake ni kututengeneza kuwa wapya. Sasa tusipojifunza masomo haya ya kutambua sura ya Mungu, masomo haya ya kutambua ya kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa, hatutaweza kuwa na spiritual stamina, nguvu za kiroho kuweza kushinda dhambi. Na ndio maana wengi wamedumaa kiroho, wengi wamekufa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hawajamjifunza huyu Yesu, kwa sababu hawajajua zawadi kuu ambayo Kristo ameitoa kwetu. Hebu Mungu atusaidie. Ndio maana mjumbe wa Mungu akazungumza mbele ya mkutano kule Minneapolis, Minnesota katika mwaka wa 1888, akasema kwamba laiti ungezungumzia juu yake, yani ungemzungumzia Yesu, laiti mungeelimisha mioyo na midomo yenu kumsifu. Lakini wangapi wanamsifu? Wangapi wamekuwa wakisifia mambo ya shetani? Wangapi wamekuwa wakimsifia Yesu kwa midomo tu, lakini kwa matendo wanamkana? Nataka niwaambie wapendwa, imefika wakati tufanye matengenezo. Imefika wakati kila mtu na kujihoji moyoni mwake. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Haja ya kila mwana matengenezo, kila Mkristo kukua kiroho. Hilo ndio somo letu. Iwapo tungekuwa na uthamini wa haki, wa umuhimu na ukuu wa kazi yetu, na tungeweza kujiona jinsi tulivyo wakati huu, tunapaswa kujazwa na mshangao kwamba Mungu angeweza kututumia sisi tusiostahili kama tulivyo katika kazi ya kuleta roho kwenye kweli. Kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuelewa ambayo hatuyaelewi kwa sababu tuko nyuma sana ya mapendeleo yetu. Tuko nyuma sana na mambo mengi tungepaswa kuelewa, lakini bado hatujaelewa kwa sababu tuko nyuma sana katika maisha yetu ya kiroho. Wengi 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 wamepoa. Kristo aliwaambia wanafunzi wake hivi: nikali ninayo mengi ya kuambia, ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa hivi. Hii ndiyo hali yetu. Je, Hawangeweza kuelewa kile alichopaswa kuwaambia kama wangekuwa watendaji wa neno lake. Nataka nikwambie mpendwa, kama wale wanafunzi wangelikuwa watendaji wa neno, wangelikuwa wanaliishi neno, Yesu angeliwafumbulia mambo mengi sana ambayo leo anatamani kuyatoa, lakini kwa sababu wengi wamefunga akili zao wasipate kujifunza na kuelewa vizuri, wameshindwa kuyafahamu. Tupo nyuma sana. Wale wanafunzi kama wangelikuwa watendaji wa neno, nabii anasema wangeliweza kumuelewa Yesu, wangeliweza kuelewa kauli za Yesu, wangeliweza kuelewa hata yale mambo mazito. Yesu anawaambia nikae nayo mengi kwa lakini siwezi nikawaambia sasa hivi. Lazima mpaka wakati hapo atamtuma Roho. Lakini nataka niwaambie hivi, habari njema ni kwamba watakatifu 144,000 wataelewa mambo yote, wataelewa kweli zote, na wataweza kusimama kustahimili, na watakuwa na haja ya kukua kiroho na kuongezeka katika maisha yao ya kiroho kila siku, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hebu Mungu atusaidie. Yeyote anayejifunza mambo haya, hebu Mungu aamshe ndani yake, aamshe moyoni mwake. Hebu Mungu aamshe moyoni mwangu roho ya kutaka kuendelea kujifunza, aamshe roho ya umishonari, aamshe roho ya kukua kiroho, aamshe roho ya kuchukia dhambi. Tumuombe Bwana atuamshe katika nyakati za mwisho. Wana matengenezo wamekuwa ni waongeaji sana, wana matengenezo wengi ni bandia, wamekuwa ni waongeaji sana, ni wanenaji sana, kwenye mikutano, kwenye makambi wanaongea sana, ujumbe wa afya, sijui afya na kiasi, sijui sanitari, lakini wanayoyaongea, tunayoyaongea tumeyaishi. That is the question. You live what you talk. Unaishi kile unachokifundisha. Unawaambia watu acha dhambi, unawaambia watu tukome kutenda dhambi, alafu bado naishi dhambi. Kwa hiyo wapendwa, watu kama wangetambua zawadi kuu ambayo Kristo alitoa kwetu, yani Holy Ghost, Roho wake, uzima wake, pumzi yake, wangeyaishi maisha yake. Na ndiyo maana Yesu akasema hivi, ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini sasa hamtaweza kuyastahimili. Kwa hiyo kama somo linavyosema, kuna haja ya kila anayejiita ni mwana matengenezo kukua kiroho. Nabii katika kitabu chake cha ambacho kiliandikwa, ambacho ni maneno ambayo yalinukuliwa katika samoni yake ama mahubiri yake ya mwaka wa 1888 kwenye ule mkutano uliofanyika Minneapolis, Minnesota, alizungumza mambo haya mazito sana, natamani niyasome. Na nukuu, kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuelewa ambao hatuelewi kwa sababu tuko nyuma sana ya mapendeleo yetu. Kristo aliwaambia wanafunzi wake, ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa hivi. Hii ndiyo hali yetu. Nabii anasema, nabii aliandika akiwaambia wale watu waliokutania katika mkutano ule uliokaa mwaka wa 1888, akawaambia bila kupepesa macho, akawaambia bila kuogopa ya kwamba hii ndiyo hali yetu. Je, hawangeweza kuelewa kile alichopaswa kuwaambia kama wangekuwa watendaji wa neno lake? Jibu ni kwamba angewaambia. Kama wangekuwa watendaji wa neno, kwa nini asiwaambie? Angewaambia. Lakini cha kushangaza, walikuwa sio watendaji wa neno. Walikuwa hawajafikia ile hali, ile hatua ambayo Yesu alikuwa anataka waifikie. Lakini habari njema ni kwamba akawaambia maneno mazuri kwamba atakapokuja huyo Roho atawafundisha, awatie kwenye kweli yote. Kama wangeboresha pointi baada ya pointi moja ya ile ya kweli ambayo alikuwa amewasilisha kwao. Lakini ingawa hawakuweza kuelewa wakati huo, aliwaambia kwamba atamtuma msaidizi ambaye angewaongoza kwenye kweli yote. Tunapaswa kuwa katika nafasi ambapo tunaweza kufahamu mafundisho, uongozi na utendaji kazi wa Roho wa Kristo, yani Holy Ghost ama uzima wa Kristo.
Hatupaswi kumpima Mungu au ukweli wake kwa ufahamu wetu wenye mipaka au kwa maoni yetu ya awali. Watu leo wanampima Mungu, ukweli ukija wanaanza kuangalia huu ukweli ukoje, wanampima Mungu au wanapima ukweli wake kwa maoni yao ya awali. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kuna wengi ambao watambui wamesimama wapi, kwa maana wamepofushwa kiroho. Jihadhari, anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe. Hamjitambui kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa hamjathibitishwa, isipokuwa mmekataliwa. Na ndiyo maana nimekuletea somo hili ili kwamba tujitathmini, tujithibitishe, tujihoji, kila mmoja huko aliko atambue kwamba je, amekuwa katika imani au ni porojo za mdomoni kwamba mimi mwana matengenezo. Tuache porojo za mdomoni. Imefika wakati wa kuishi yale ambayo tunayasema. Imefika wakati wa kuyaishi yale ambayo tunayazungumza. Ninaamini kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye atapatikana kuwa amekataliwa. Je, Kristo anakaa ndani ya mioyo yenu kwa imani? Hilo ndilo swali. Kristo anakaa ndani ya mioyo yetu kwa imani? Je, roho yake iko ndani yako? Yani Holy Ghost, uzima wake, kile alichokitoa ya kwamba akaachilia ile hali yake, yani ule uungu wake, lile koti lake, Roho wake Mtakatifu akatuachia sisi. Je, kile kitu ambacho ametuachia kimetusaidia nini? Urithi aliotuachia umetusaidia nini? Swali ni kwamba roho yake iko ndani yako. Ikiwa ndivyo, kutakuwa na shauku ndani ya nafsi yako kwa ajili ya wokovu wa wale ambao Kristo alikufa kwa ajili yao. Yule ambaye ana mzigo wa roho ndani yake ni yule ambaye anabidishwa na upendo wa Kristo wa kufanya kazi yake. Asema kwamba nafsi itatazama katika kutokuwa na umuhimu na Kristo pekee ndiye atakayeinuliwa. Ndugu na dada, kuna hitaji kubwa sana wakati huu wa kunyenyekeza mbele za Mungu ili Roho Mtakatifu aje juu yetu. Kuna wengi ambao wameridhika na ujuzi wa juujuu tu wa ukweli. Kweli zenye thamani za wakati huu zimesemwa waziwazi sana katika machapisho yetu, hivi kwamba wengi wanaridhika na hawachunguzi maandiko wenyewe. Anasema hawatafakari juu ya maneno yaliyosemwa na kuleta kila pendekezo kwenye sheria na kwenye ushuhuda, ili kuona kama mawazo yao yanalingana na neno la Mungu. Wengi hawaoni kwamba ni muhimu kwao kulinganisha maandiko na maandiko na mambo ya kiroho na ya kiroho, na kwa hivyo hawakui katika neema na katika ujuzi wa ukweli. Yani katika lugha nyingine ni kwamba hawazai matunda. Ama niseme tu, nipigie tu mstari kwamba yani wamedumaa. Kwa hiyo tunapoyatazama mambo haya, hebu tuyaone mambo haya kwa macho, yani hebu tu macho yetu yafunguliwe, yatiwe nuru, tuone hiki ambacho kinazungumzwa hapa kwamba tunahitaji kukifanyia kazi. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema katika kitabu chake cha 1888 Sermon, kilichoandikwa mwaka 1888. Na wetu ukitaka kupata jumbe hizi kwa undani zaidi ama ukitaka kupata hizi nukuu unazozisoma, unaweza ukaingia kitabu, unaweza ukafuatia kitabu kinachoitwa 1888 Sermon. Wewe ukiandika hayo maneno itakuja.
Wengi hawaoni kwamba ni muhimu kwao kulinganisha maandiko na maandiko na mambo ya kiroho na ya kiroho, na kwa hivyo hawakui katika neema na katika ujuzi wa kweli kama ni fursa yao ya kufanya. Wanakubali ukweli bila dhamira yoyote ya ndani ya dhambi na kujionyesha kama watenda kazi katika njia ya Mungu. Wakati wao wanasema wakati wao ni wanadamu ambao hawajaongoka. Mmoja anasema nataka kufanya jambo fulani kwa ajili ya ukweli, mwingine anasema nataka kuingia katika huduma, na kwa vile ndugu zetu wanahangaika sana kupata watendakazi wote wawezao, wanakubali watu hawa bila kufikiria ikiwa maisha yao yanatoa uthibitisho kwamba wana ujuzi unaookoa wa Kristo. Mtu yeyote anahitaji kuwa mtendakazi wa Kristo lazima aonyeshe kwamba je, anakuwa kiroho? Je, anapiga hatua katika maisha ya kiroho? Kama hafanyi hivyo, huo ni uongo, tunadanganyana. Kuna watumishi wengi ambao hawajaongoka, huo ndio ukweli. Kuna wachungaji wengi ambao hawajaongoka, huo ndio ukweli. Kuna wainjilisti wengi, wamishonari wengi ambao bado hawajaongoka. Wanakuja kwenye mkutano wa maombi na kusali sala zile zile za zamani zisizo na uhai tena na tena. Wanahubiri hotuba zile zile kavu tena na tena, juma baada ya juma na mwezi baada ya mwezi. Hawana jambo jipya na la kusisimua la kuwahusisha kwenye makutaniko yao, na ni wazi kwamba hawali mwili na kunywa damu ya mwana wa Adamu. Yani hawataki kujifunza maandiko, maana maandiko yanasema kwamba tunapaswa kuyachunguza kweli kweli, maana anasema neno la Mungu ndilo tena ni uzima, linatupatia uzima, tunapata nguvu. Unapataje roho wa Mungu bila kuwa mtu wa kujifunza na maombi na kufanya kazi? Unapataje roho wake Kristo, ile uzima wa Kristo, kama ujibidishi, umekaa kilegevu legevu? Na ndio maana mjumbe wa Mungu hapa amesema kweli kwamba watumishi wengi hawajaongoka. Huo ndio ukweli. Wanahubiri hotuba zile zile kavu tena na tena, juma baada ya juma na mwezi baada ya mwezi. Hawana jambo jipya na la kusisimua la kuwasilisha kwenye makutaniko yao, na ni wazi kwamba hawali mwili na kunywa damu ya mwana wa Adamu, kwa maana hawana uzima ndani yao. Wao ni washiriki wa asili ya wao si washiriki wa asili ya kimungu. Kristo hakai mioyoni mwao kwa imani, yaani uzima wa Kristo haukai ndani. Kwani haukai ndani? Bado wanapenda dhambi, bado hawajaichukia dhambi, bado wanaikumbatia dhambi, bado wanailea dhambi, hawajaiona dhambi kuwa kama kinyaa. Na ndio watendakazi tulionao wengi katika karne hii ya 21. Hasa kibaya zaidi wanaojisa wana matengenezo. Bwana anategemea leo tuwe nuru, tuwe taa, tuwe kioo, tumoreke, tumulikie ulimwengu. Lakini je, watendakazi hao wako wapi? Mungu atusaidie hata tunapokuwa tukihubiri maneno haya tuweze kuwa tunayaishi. Watu wanasema wale wanaodai kuwa wameunganishwa na Kristo wanapaswa kuwa watendakazi pamoja na Mungu. Watu wa Mungu wanapaswa kuonya ulimwengu na kuwatayarisha watu kusimama katika siku ya ghadhabu wakati mwana wa Adamu atakapokuja katika mawingu ya mbinguni. Washiriki wa kanisa la Kristo wanapaswa kukusanya miale ya kimungu ya nuru kutoka kwa Yesu na kuiangazia kwa wengine na kuacha njia angavu ya kuelekea mbinguni. Wanapaswa kuwa kama wanawali wenye hekima, wakiwa na taa zao zimerekebishwa na kuwaka, wakiwakilisha tabia ya Kristo kwa ulimwengu. Hatutakiwi kuridhika na chochote pungufu ya hiki. Hatupaswi kuridhika na haki yetu wenyewe na kutosheka bila miondoko ya kina ya Roho wa Kristo, ya uzima wa Kristo. Kristo anasema, bila mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Ni jambo hili lisilo na maana linaloonekana wazi katika kazi ya wengi wanaodai kuwa wanahubiri ukweli, ndiyo linalotutia hofu, kwani tunajua kwamba huu ni ushahidi kwamba hawajahisi uwezo wa kuongoa Wa Kristo juu ya mioyo yao. Unaweza kutazama kutoka tawi la juu hadi tawi la chini kabisa na kazi yao. Hautapata chochote isipokuwa majani. Yamekuwa ni majani mtupu, matunda hakuna, matunda hayapo. Na Mungu wetu anatupenda, Bwana wetu anatupenda, amemtoa mwana wake wa pekee ili kwamba tuweze kuwa washirika wa tabia ya uungu, tuweze kushinda dhambi. Ni upendo namna gani? Anasema mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hivyo upendo huo utubidishe kukoma kutenda dhambi. Mimi nayehubiri hapa, wewe unayesikiliza, hebu tusiwe wasanii wa kiroho. Hebu tuache usanii wa kiroho. Hebu tuache kutafuta vitu. Wengi ni wasaka vitu. Wengi ni wasaka vitu. Kwa hiyo Mungu asaidie watu wake. Mungu atusaidie sana. Tunapaswa kila mmoja kumlilia na kumomba Bwana atupatie nguvu ya kuweza kustahimili katika dhoruba inayojia ulimwengu, hasa katika nyakati za mwisho ambapo tunapaswa kukua kiroho kuliko tulivyoanza kuamini. Katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza kuanzia fungu la kwanza, taanzia na fungu la kwanza, Biblia Takatifu inasema hivi: Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, ya wafanya ninyi kuwa si wavivu, wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanywa imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa kwa kweli katika kweli mlio nayo. Watu wengi wanafurahi na wameisharidhika kwamba wameujua ukweli, lakini swali linakuja, tumejitahidi kwa namna gani kufanya imara kuitwa kwetu? Kufanya imara wito wetu? Tumejitahidi kwa namna gani? Ama tumejitathmini kwa namna gani? Nataka nikwambie, imefika wakati wa kila mmoja kujichunguza, kila mmoja kuona ni kwa namna gani anapaswa kuwa karibu zaidi na Mungu, ili kujua wapi ambapo hajajitahidi katika kufanya imara kuitwa kwake na uteule wake. Maana mtu yeyote anayefanya mambo kama hayo, Biblia imesema hatajikwaa kamwe. Kwa hiyo kila mmoja hebu ajichunguze, na ajichunguze kabisa, ajichunguze kweli kweli, ajichunguze kweli kweli.
Kwa hiyo mambo haya watu wanapaswa wayafahamu. Ndugu msikilizaji, unapofahamu mambo haya, hebu usisahau kumjulisha mwenzako, maana mambo haya ni ya msingi sana ambao kila mtu anapaswa ayajue. Kila mtu anapaswa ayajue. Mambo haya yana maana sana. Hebu ngoja tusome hapa kitu kimoja ambacho tamani kila mmoja angekifahamu katika kitabu hiki hapa. Katika kitabu hiki hapa anasema hivi: haki ya Mungu ilionekana kwa kuwa alimtoa Kristo afe ili kumwokoa mwanadamu. Kwa kuwa sheria ilimhukumu mwanadamu kifo, lakini haki ya Kristo ililetwa na kuhesabiwa kwake ili arudishwe kwenye uaminifu wake kwa Mungu. Na kazi ya Kristo ilipotimia, habari zilitangazwa kupitia majeshi ya mbinguni. Anasema hivi: Yesu alipoinuka kwa ushindi juu ya kaburi na alipopanda kutoka mlima wa Mizeituni, hakuwa tu machoni pa wanafunzi wachache, bali wengi walikuwa wakitazama. Kulikuwa na umati wa malaika, maelfu kwa maelfu walimuona mwana wa Mungu alipokuwa akipaa juu na alipokaribia mji. Mungu anasema mji wa Mungu. Sauti zao zilipazwa na malaika wa juu zaidi, wakaimba, inueni vichwa vyenu enyi malango. Anasema hivi: ili wale walionipa wawe pamoja nami mahali nilipo. Ndipo linakuja ajibu, malaika wote na wamwabudu, nao wanamsujudu kwa kumsujudia na kugusa vinubi vyao vya dhahabu na kupaza sauti zao katika sifa wakisema, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa. Sasa Kristo yuko patakatifu pa mbinguni, na anafanya nini? Kufanya upatanisho kwa ajili yetu, kutakasa patakatifu kutokana na dhambi za watu. Kisha ni lazima tuingie kwa imani katika patakatifu pamoja naye. Lazima tuanze kazi katika patakatifu pa roho zetu. Tunapaswa kujisafisha wenyewe kutokana na unajisi wote. Lazima tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Shetani atakuja na kutujaribu na kukujaribu, na utayaacha majaribu yake. Ni nini hasa? Mbona? Njooni mnyenyekee mioyo yenu katika muungano na kwa imani mshike mkono wa Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Amini kwamba Kristo atachukua maungamo yako na kuinua mikono yake mbele ya Baba, mikono ambayo imechubuliwa na kujeruhiwa kwa niaba yetu, na anafanya upatanisho kwa wote ambao watakuja na kuungana na kuungama. Je, ikiwa hawezi kuelewa kuhusu jambo hili, ikiwa huwezi kuelewa kuhusu jambo hili, anasema yeye asiye na hayo ni kipofu, hawezi kuona kwa mbali, na amesahau ya kuwa alisafishwa dhambi zake za kale. Petero wa pili 1:19. Yesu anafanya nini sasa? Anafanya kazi ya kutupatanisha. Kwa hiyo anapoendelea kufanya kazi ya kutupatanisha na Baba yake, tunapaswa kutumia fursa hii kila mmoja kutakasa moyo, kutakasa patakatifu, kutakasa moyo, maana moyo ndipo Bwana anakaa mioyoni mwetu. Anasema nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kwake enyi watu wangu, msiguse kitu kichafu, msikaribie na uchafu. Watu wa Mungu lazima wakubali kuishi maisha ya kiroho, kukua kiroho, kupiga hatua kiroho. Haja ya kila mwana matengenezo kukua kiroho. Hilo ndio lilikuwa somo letu katika siku ya leo. Bwana akubariki sana unapoendelea kutufuatilia na kufuatilia vipindi hivi. Karibu sana kwa ajili ya vipindi vingine na wakati mwingine. Kwa leo napenda kuishia hapa, lakini nitoe wito kwamba imefika wakati kila mmoja kuamua. Tupo nyakati za mwisho, mambo makubwa yanaenda kutokea, kujia ulimwengu huu, na alama ya mnyama sio muda mrefu inatangazwa, na michakato imeshaanza kabisa na inaendelea inakaribia kufikia kileleni. Kwa hiyo umesubiri nini mpendwa kufuata shauri na kuanza maisha mapya? Umesubiri nini mpendwa kuchukua hatua juu ya zawadi ambayo Bwana ametupatia kuifanyia kazi? Bwana akusaidie unapochukua hatua, unapofanya kwa sehemu yako.
Mbarikiwe wote, usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu na kushare kwa mwenzako ili kwamba naye apate hiki ambacho wewe umekipata. Pige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako liweze kutukuzwa. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye ndiye kipatanishi chetu na daraja letu kupita kukufikia wewe, tunaomba Baba, kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utusaidie na utusafishe matendo yote ambayo ni machafu. Bwana, tunahitaji kuyaacha, na inawezekana kama wewe Yesu ulivyokuwa mwanadamu kashinda, nasi inawezekana kushinda. Maana ulimtegemea Baba yako na akakupatia nguvu kupitia katika maombi, kupitia katika kufunga, kupitia katika kufanya kazi ya Injili. Ulibatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, nasi tunahitaji ikawe hivyo. Tusaidie Mfalme, tusaidie ewe Yesu Kristo Bwana wetu, kwani tumeomba na kushukuru na kuamini kupitia jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Asante sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, Simamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.